Ndugu zangu, leo tunaona na kujifunza mambo mazuri ambayo tunatakiwa kuyarithi kutoka kwa wazee wetu wa zamani katika Agano la Kale, maisha ya kawaida ya familia. Katika kitabu cha Mwanzo sura 23 tunaona Sara mke wa Ibrahimu amefariki akiwa na umri wa miaka 127. Tukumbuke kwamba yule ndio mama wa kimataifa, ambapo mumewe Ibrahimu alikuwa ndio baba wa kimataifa. Kwa mama amefariki, na maana kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kifo iko pale pale kwa binadamu aliyezaliwa. Ibrahimu akamlilia sana mkewe, akatafuta sehemu nzuri ya kumzika, akanunua shamba la kumzika, ambapo na yeye akifa azikiwe hapo. Akamzika mkewe kwa heshima na maisha yakaendelea. Katika sura ya 24 tunaona sasa Isihaka amekuwa mkubwa, baba yake anataka kumuozesha mke. Sio siku hizi watoto wa siku hizi wanajiozesha wenyewe. Baba anaona mwanangu sasa amekuwa, anataka kuoa, wanashauriana, anamuozesha mke na anamwandaa mwanaye kupata mke bora, sio bora mke. Ndivyo Ibrahimu alivyofanya. Alimwambia mkuu wa nyumba yake, mtumishi mkuu wa nyumba yake ambaye ndio anatawala mali zote na kila kitu, akamwambia uende katika nchi ya Kanaani, lakini sio kwa wale wa Kanaani, hapana. Uende kwenye nyumba ya baba yangu na jamaa zangu, umtwalie mwanangu Isihaka mke kutoka kwa baba yangu na jamaa zake. Mkumbuke kwamba Ibrahim alimuoa Sara, na Sara alikuwa ni mwanamke ambaye baba yake Ibrahim alimzaa kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo Sara na Ibrahim baba ni mmoja, mama mbalimbali. Na hawa Wakanaani ambapo ndio kwa Israeli, Waarabu hadi leo wamerithi hiyo ndugu kuoana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, binamu, wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wanaelewana. Mila, desturi, taratibu, heshima zinakuwa hazitoki nje ya familia. Kwa hiyo inapo Ibrahimu akamwambia administrator wa nyumba yake, kamchukulie mwanangu mke, sio kwa Wakanani, kwenye nyumba ya baba yangu na jamaa zangu. Na wakafanya kiapo, kiapo kabisa, wakamshirikisha Mungu kwenye kiapo kwamba asigeuke kwenye hilo. Akigeuka kwenye hilo, ina maana kwamba yatampata mabaya. Na akamweka Mungu ndio shahidi yake, kwa sababu tayari ameshakuwa na Mungu kwa 100%. Bwana yule akachukua watumishi, akachukua ngamia, akaenda akasafiri kwa siku nyingi. Akafika kwenye kisima fulani karibu na Kanaani kule, akapaki ngamia zake pale. Akajiwazia, naona wanawake wanakuja wengi kuchota maji kisimani. Hapa naomba Mwenyezi Mungu, akamwita Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Baba wa bwana yangu Ibrahim, naomba hapa sasa unionyeshe mke yule ambaye baba yangu anamtaka, na nitafanya hivi, mwanamke ambaye nitamuomba alipe maji ya kunywa na akanipa, basi naona huyo ndio umenichagulia baba, naomba iwe hivyo, kwa sababu yule ni msaidizi wa Ibrahim Na anajua Ibrahimu ni nabii wa Mungu, anajua Ibrahimu ana karama za Mungu. Kwa hiyo akachukua nafasi ya Ibrahimu kuongea na Mungu. Kumbe si yeye na Mungu, yeye na Ibrahimu Mungu wao ni huyo huyo mmoja. Akamwomba Mungu straight. Basi wakaja mabinti pale, akamwona binti mmoja mzuri mzuri ametua kisimani pale, amechota maji alafu amejitwisha, anaondoka. Yule bwana akamkimbilia, akamwomba, bibie, samahani, naomba unipe maji ya kunywa. Mama akusita, dada yule katoa maji akampa. Akasema basi wacha na ngamia zako niwanyweshe maji pia. Akajiongeza yule binti, akaenda kisimani, akachota maji akawanywesha ngamia, walikuwa siku 8 wale, na wale watumishi nao wakapewa maji. Akamwambia, wewe ni nani, una roho nzuri hivyo? Akaniambia, mimi ni mwana wa Nahori, mtoto wa Milka. Aha. Akamwambia, kwenu kuna nafasi ya sisi angalau kulala na kuwalisha ngamia wetu? Akamwambia, kuna nafasi, hakuna shida. Basi yule bwana alikuwa amechukua zawadi, akampa pete ya dhahabu nzuri kabisa na vikuku vya mkononi, tunaita bangili zile, tunaita vikuku. Akamvalisha mikono yote, kushoto na kulia, akamwambia ni zawadi yako. Basi yule bibi akaelekea nyumbani. Yule binti anaitwa Rebeka, akaenda nyumbani akawahadithia ndugu zake habari hizo. Akasema basi kamwite huyo mtu aje, mtu mzuri huyo. Wakaenda, alikuwa na kakake anaitwa Laban. Wakamsindikiza mpaka kule kisimani, wakawakuta wamekaa pale na ngamia. Jamani, njooni nyumbani, karibuni. Safari kuelekea nyumbani, ngamia zikatolewa zikawekwa sehemu zao, zikapata malisho, wakaandaliwa chakula, tule chakula. Yule bwana akasema, kabla sijakula kwanza niseme ujumbe wangu. Mimi ni mtumishi mkuu wa Ibrahim ambaye ni kaka yako. Ibrahimu ambaye ni mbarikiwa wa Mungu, nabii wa Mungu, amenituma nije nitafute mke wa mwanaye Isaac hapa Kanaani, lakini sio kwa Wakanaani, bali kwenye nyumba ya baba yake na nyumba ya jamaa zake, ambapo hapa ndipo sahihi nilipo, na nyie ndiyo mtanitafutia, mtanipa mke ambaye namwona ni huyu Rebeka, atamfaa mwanetu Isihaka. Kwa hiyo akawahadisia jinsi Ibrahimu alivyompa maagizo na yeye alivyofika kisimani pale na alivyoona na alivyoomba kwa Mungu. Basi wakamwambia sawa, tumuite binti huyu. Rebeka akaitwa, akupinga, akakubali. Basi yule bwana akatoa pesa na zawadi zingine zote akawakabidhi. Wakamwambia sasa, wewe nenda, baada ya siku 10 atakuja huyu Rebeka. Jamaa akasema hapana bwana, hichi kitu sio cha kukiachia, nitaendaje mikono mitupu? Mimi nataka niondoke naye. Rebeka akaitwa, akaulizwa vipi? Sema mimi niko tayari. Ah, basi hakuna shida. Wakamwandalia shela, wakamwandalia ngamia zake na wafanyakazi wasaidizi wake, alikuwa na wafanyakazi wake nyumbani. Wakaandaliwa, safari ikaiva. Akasindikizwa na kakake Laban mpaka nje ya mji.
Wakaagana, wakamfunda vizuri jinsi ya kwenda kuishi kwa watu vizuri na kila kitu. Akaondoka. Wakaunga msafara wa kurudi kwa Ibrahim. Njiani kule Isihaka alikuwa kwenye hema lake na watumishi wake, akaona msafara unakuja. Akausogea ule msafara. Rebeka akamuuliza yule mtumishi wa Ibrahim, yule nani anakuja huko kutulaki na nini? Akamwambia huyo ndo mumeo Isihaka. Basi yule binti akashuka kwenye ngamia, akaenda mbio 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 mbio, akavua shela lake la juu, akamkumbatia Ibrahimu. Ibrahimu akamchukua akamwingiza kwenye hema lake. Ikawa ndoa imekamilika, ndoa safi laini, yenye baraka za wazazi, yenye maono ya wazazi wa mume na baraka za wazazi wa mke, na mke ambaye hakutia mashaka wazazi wake na alikuwa bikira. Basi Isihaka anasema alifarijika sana kumpata Rebeka kama mbadala wa mama yake. Ndugu zangu, je, maisha hayo mnaonaje? Matamu sio matamu? Binti uende kwa mume ukiwa bikira, mnaonaje hilo? Limekaa sawa? Tunaweza? Wazazi wa kiume, mnawaandalia watoto wenu kuleta mke bora kwenye nyumba yenu? Mnaweza au tumeshapotoka? Mabinti, mnajitambua kwenye hilo? Mnaweza au mmeshapotoka? Maadamu tuko hai, tunapumua, basi tuna nafasi ya kurekebisha haya ili kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Mungu atafurahi mno endapo tutaleta maisha yale matakatifu, maisha safi ya ndoa safi, sio kuchukuana kijuujuu, sio msichana kumangamanga afu uingie kwenye ndoa kwa sababu tu hauna solution. Ndoa ina matamanio. Yule binti alikuwa bikira, Rebeka huyo, na kuona ni wakati wake sasa kwenda kwa mume, na kwa sababu familia zinajuana hakutilia mashaka, kwa sababu kuna udhamini katika ndoa. Ndio maana kwenye kanisani huwezi kufungishwa ndoa kama hakuna barua na ridhaa kwa wazazi. Madhehebu kama Lutheran, kwenye altare, kwenye mlango kuingia kanisani, lazima atoke baba au kaka wa bibi harusi amkabidhi dada yake kwa bwana harusi mbele ya kadamnasi yote iliyoko nje kabla ya kuingia kanisani kwa ibada ya ndoa. Basi ndugu zangu, inawezekana. Lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Linawezekana kama tutampokea Mungu, tutamshirikisha kwenye maombi yetu, na si kwenye maombi yetu ya kila siku tuweke nia ya kubadilika, tutengeneze familia bora, zitoe watoto bora, wajenge serikali bora na jamii bora ya kuweza kumtukuza Mungu. Yote yanawezekana kwa sifa na jina la Mungu. Tuanze leo kujirekebisha, inawezekana. Asifiwe Mungu milele.